Wanaharakati wa Yemen Wahouth wanasema kwamba wapo tayari kupambana na utawala wa Donald Trump aliyechukua mamlaka katika siku za hivi karibuni katika ikulu ya White House. Ikumbukwe Donald Trump alishaliweka kundi hilo katika makundi ya kigaidi wakati akisaini baadhi ya nyaraka baada tu ya kuingia madarakani. Alisaini kundi hilo kuliweka katika makundi ya kigaidi na kwamba ni moja kati ya makundi ambayo atapambana nayo. Lakini wakati huu Wahouthi wanasema kwamba wapo tayari kupambana na serikali ya Donald Trump ambayo imeingia madarakani katika kipindi hiki. Wahouthi wanadai kwamba wao sio magaidi na wao wanapambana kwa ajili ya kutetea maslahi ya ardhi yao, na hivyo Marekani inapaswa kuheshimu nchi ya Yemen na inapaswa kuheshimu mamlaka ya mataifa mengine. Hata hivyo, wanaharakati hao wa Ansarullah wanaojulikana kama Wahouthi wanazingatia sasa wakati huu baada ya Trump kusema kwamba ameliweka kundi hilo katika makundi ya kigaidi na wao wanalipiza kisasi kwa kupiga marufuku meli zao kupita katika mlango wa Bab al-Mandab na kuanzisha upya operesheni kamili za kijeshi nchini Yemen kama hatua za kulipiza kisasi kwa Marekani kuliteua kundi hilo kama shirika la kigaidi. Vyanzo vya habari vimeeleza hayo. Rais wa Marekani Bwana Trump siku ya Jumatano alitia saini agizo la kuzindua mchakato wa kuwataja Wahouthi kama kundi la kigeni la kigaidi. Siku ya Alhamisi, Wahouthi wakasema kuwa uamuzi huu ulioelekezwa dhidi ya watu wote wa Yemen na ulikuwa wa kulipiza kisasi kwa msimamo mtukufu wa Yemen katika kuwaunga mkono wa Palestina. Wakasema harakati hiyo inazingatia kuchukua hatua dhidi ya Marekani, ikiwa ni pamoja na kuweka marufuku ya kupita kwa meli zao kupitia mlango bahari wa Bab al-Mandab unaounganisha Bahari Nyekundu na Ghuba ya Aden na Bahari ya Arabia, chanzo kilisema. Wahouthi wamesema wakati huu hawataruhusu meli ya Kimarekani kupita kuelekea nchini Israel wala kuelekea katika maeneo mengine kupitia eneo hilo la mlango bahari wa Bab al-Mandab. Wahouthi wa Yemen wamesema watazuia kupita meli kutoka nchi yoyote ambayo inafuata mfano wa Marekani wa kuorodhesha harakati hiyo kama shirika la kigaidi, chanzo kiliongeza. Mtazamo wa jumla unaonyesha shehena ya ndege inayotumia nguvu ya nyuklia ya USS Harry S. Truman katika nafasi isiyojulikana katika bahari ya Mediterania kusini mwa Sisili. Kusini mwa Sisili ni moja kati ya meli ambayo imebeba ndege zisizokuwa na rubani ambazo mara kadhaa zimekuwa zikishambulia Wahouthi, lakini pia Wahouthi walikuwa wakipambana na meli hiyo. Mojawapo ya hatua zinazoweza kuchukuliwa na vuguvugu hilo ni kukabiliana na ongezeko lolote la kijeshi ambalo Marekani inaweza kuchukua ili kukabiliana na marufuku ya kupitisha meli zake na pia kumaliza mapatano nchini Yemen na kuanzisha upya uhasama katika pande zote, chanzo kilisema. Basi mtazamaji wa The World News, hizo ni hatua ambazo zinachukuliwa na kundi la wapiganaji wa Kihouthi kutoka nchini Yemen, wakisema kwamba wakati huu watapambana na mamlaka ya Marekani chini ya Rais Donald Trump ambaye amechukua mamlaka siku za hivi karibuni akiwa rais wa Marekani. Endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utaweza kupata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.